Kilipotulia tuli, hofu na woga vikatawala kwa moyo wangu, nikazunguka kukitafuta kivuli, liko kajua kinisitiri na moyo wangu. Nashukuru Mola amenipa mzuri, anajua upendo ajicho kwangu kama lanita, that's your queen, I call you my angel, begin to fall in love, this kind of love me I never seen before. Now I fall in love until you know, ila you're the one me hello. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever ma. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto.
Wewe vipi? Blaza, mdogo wako anazingua. Haiwezekani mdogo wako anamkuta mitaa kati na mke wangu. Sikia, mke anauma bro. Namgharamia kwa kila kitu, mavazi, hela kusuka anapendeza kama hivyo. Inakuwaje hapo bro?
Sikiliza. Sawa? Wewe ni mwanaume kama mimi. Nimekusimamisha hapa kwa maana yule ni mdogo wangu. Sijui umeelewa?
Najua.
Yule ni mdogo wangu, si ndio? Hasa haya maswala mtakuja kuumizana. Sikiliza. Mimi na wewe tunaheshimiana.
Nafahamu.
Sijui umeelewa?
Najua.
Basi mimi nitakwenda kuongea naye. Najua saizi umepanic. Lakini hebu naomba umsamehe kupitia mimi. Naomba unielewe sana ndugu yangu. Sawa?
Sawa. Sasa sikia bro, kwa heshima yako, ila mwambie mdogo wako asije akaingia tena kwenye anga zangu. Nitafanya kitu kibaya.
Wewe ndio wake mlio mwanangu. Ah, unajua sasa mkuta mwanangu acha. Kamtu alibu mkato mbili mwanangu mpaka nimekimbia mpaka nimechoka sasa. Ni kidogo ni kwa kidemu chake mimi ngalibi.
Kile kidemu cha kule juu.
Eh, kicho hicho. Ah, wewe acha mwanangu.
Sio vile kwa nini? Mungu spidi tu.
Kanikuta tu.
Afadhali nimekuwakuta. Hamisi. Wewe una shida gani?
Sina shida yote basi.
Hivi ni mara ngapi mimi nakukanya?
Mara kibao.
Eti
Ndio bro.
Kwa hiyo ina maana kwamba nyie vichwa vyenu havifanyi kazi, si ndio?
Ah, vinafanya kazi bro.
Sikilizeni. Siku zote wanasema kesho ni bora kuliko ujinga na upumbavu mnaofanya. Huo ni ujinga na ni upumbavu. Hamisi, wewe utaendelea kufanya mpaka lini?
Samehe brother, nikosa.
Au mpaka waje wakuue ndio uamini kwamba ninachokiongea sio?
Sema hivyo brother.
Ila wewe ndio utakuwa chanzo.
Hapana brother, usimaanishe hivyo.
Wewe ndio chanzo kwa sababu macho yako yamekauka makavu kabisa. Yaani nakwambia matukio hayo wewe umeyazoea.
Ah brother, unakosea kusema hivyo, mimi sijazoea matukio hayo.
Sikilizeni niwaambie. Huo ujinga na upumbavu mnaofanya. Hamisi, kama unataka kuoa niambie, kuliko ujinga ambao unaofanya huu. Kashika gongo angekupiga. Oya. Siku zote unasema sio sikio la mkuu Kumbe mna akili.
Fulani hivi nasikia nafsi inaniambia pita huku pita huku, kumbe inanisukuma kuja kukutana na mpenzi wangu. Yaani nimefurahi sana. Fresh, za nyumbani.
Safi.
Nyumbani wanasemaje?
Wazima.
Vipi baby kuhusu tulivyoachana siku zile? Hakukuuliza chochote kuhusu mimi?
Ah, tu hajaniuliza.
Na hakuna aliyejua.
Hapana.
Sasa nimefurahi sana. Kwa kweli nimesikia nimefurahi sana.
Alafu baby. Si ulisema utanunulia simu kubwa? Alafu nipa ahadi kabisa mpenzi wangu.
Ni kweli hiyo siku ninaikumbuka dia. Naikumbuka, lakini nikwambie tu kwamba kuna mtu naenda kumdai hela yangu. Si unajua biashara zangu za kukopesha kopesha. Kuna mtu namdai milioni akinipatia na kununulia tambo. Sawa? Usije sasa nakupenda mama. Lakini kwa sasa hivi nakuomba nikupatie simu yangu hii kiswaswadu. Ili iwe rahisi kukupata wewe. Si unajua wewe pale kwenu geti kali. Kwa nikikupatia hii hapa utakuwa kupata kirahisi. Hakikisha asione mtu.
Sawa.
Tena ifiche kabisa humu, iweke humu. Ifiche kabisa asione mtu. Sawa? Ya, asione mtu. Kwa hiyo zaidi utakuwa unanitafuta wewe afu mimi ndio utakuwa nakupigia. Hiyo hiyo namba utaona nimesave namba yangu. Hiyo namba utakuwa unanikia tafadhali nipigie, kama utakuwa na vocha utakuwa unanipigia, sawa?
Sawa.
Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
I love you. Mwah. Jamani wewe mtoto utaniua mimi. Haya basi wewe nenda basi.
I swear don't make you cry. I swear don't make you cry. You're my Valentine. Darling, you so much. Oh, ah. Naitwa Likizi Music. This time again, niko na Louis.
Wewe umetokea wapi?
Nimetoka dukani.
Si nilikuacha nyumbani wewe?
Ndio.
Sasa hivi unaenda wapi? Kwa hiyo umeshindwa kutulia ndani, umeanza kutembea. Wewe si mwanafunzi wewe?
Ndio kaka.
Na hii nini? Si simu hii? Kwa hiyo huyu jamaa ndo amekupigia simu, mmeaidiana ili muende mkaonane.
Sasa sikiliza. Hii simu mimi naichukua, naondoka nayo. Na ninaenda hivi. Nitakaporudi nikukute nyumbani na utakuja kuniambia hii simu umeitoa wapi.
Umefurahi? Umefurahi nauliza? Umefurahi kwa ulichonifanyia Hamisi kweli? Wewe kunifanyia mambo kama haya. Basi sawa. Mimi nashukuru. Nashukuru Hamisi. Hamisi, nashukuru kwa kunifanyia. Mimi naondoka. Nashukuru kwa kunifanyia mambo kama. Nashukuru Hamisi. Mimi naondoka. Nini? Nakuuliza nini? Nini? Sina shida na hela yako. Sina shida na hela Nashukuru kwa ulichonifanyia Hamisi. Mimi naondoka.
Wangu.
Oa.
Mtoto akata 10,000 au 10,000.
Ah, kipi?
Mimi hapa naenda yule unakula chips mayai mwanangu hapo.
Kabisa unakula chips mayai soda.
Yaani chips mayai unakula vizuri mwanangu.
Ah.
Hii ana akili yule.
Nakata 10,000. Oa, lakini ile nini? Oa mtoto, oa. Ulikuwa unafaidi sana mwanangu.
Mwanangu, sio poa.
Ah.
Acha tu. 10,000 yangu inakaa mfukoni.
Au weka mfukoni tu.
Nimetoa tu kwa bahati mbaya.
Nilijua. Hilo nilijua hilo.
Sasa sio mbaya mwanangu.
Sio mbaya kabisa.
Eh bwana, 10,000 yangu hii imepona. Nilikuwa nimchungulie yupo. Au tunacheka tu unaona kumbe mtu anasikiliza nje.
Ashaondoka. Oa.
Nasema
Oa. Oa mtoto mzuri sana.
sio poa.
Ah. Oa mtoto ana maajabu. Ah.
Natamani kama nirudie tena vile.
Ah, ndio wapi wewe? Sikiliza. Siku nyingine fanya hivyo hivyo, yani hivyo hivyo.
Wewe tako ya kwako unataka kufanya ndio nani mwenyewe, mimi ya kwangu mimi kuna nini kama hivyo au sio?
Ah, mna sio hivyo na wewe.
Wewe unaifanya mwenyewe peke yako.
Ah, mna.
Mwanangu.
Oa, leo umenifurahisha wewe.
Bwana.
Hey.
Wewe mtoto mwanangu.
Afu muda kama ule anakuambia, sitaki yako. Ah, eti 10,000.
10,000, 10,000 nyingi sasa una cha 10,000.
Uzaona cha 10,000.
Unacheki hiyo mwanangu, hebu kwanza niangalie vizuri. Mmoja niko na hii ngama, sikali wangu kuweza mimi nimeitoa basi tu kwa vile kasirika na mwana kasirika vile mwanangu. Ah, bana. So baya.
Wewe weka mfukoni hiyo. Ah, achana naye yule kwanza.
Ah, mwanangu.
Oh, anifanya tena analia, oh, mimi namsikiliza tu pale. Ah.
Analia. Anektia kulia.
Naitia kulia hadi mwachane naye.
Ana akili yule. Sema somba atafanyaje sasa?
Ah, ndio hivyo bwana. Ah, sasa hapo mimi si maisha zangu.
Usibaridi mwanangu.
Fresh basi.
Yaani ndio mwanangu haina noma.
Ya unyama basi.
Tutakutana pale pale tunapokutana au sio?
Kabisa pale pale utanicheki tu fresh.
Baridi mwanangu. Mimi nasuka kidogo hapa mwanangu na kujimwagia maji na sepa.
Haona kwa mwanangu unasepa. Ba fresh ngwa mengi mtaani, unajua tena.
Haina noma. Haina noma ndugu yangu.
Fresh siku nyingine sasa.
Kwa heshima, usiwaze.
Ah, fresh poa poa.
Macho macho, au sio?
Kabisa hiyo.
Dada,
Waambia ndugu yangu.
ndo umerudi hivyo?
Nimechoka hatari.
Jamani dada wewe, kwa hiyo ndo umerudi mwenyewe.
Na nimerejea.
Mbona
Eh.
Kabla ya yote, ndugu yangu mpika nini?
Na tena kuniuliza mimi nimepika nini? Umeacha nini jana ndani kuondoka?
Na njaa, yaani hapa hadi kuongea yenyewe naona nahisi kama vile nataka kutetemeka. Na njaa mdogo wangu, na njaa.
Yaani unaposema tu una njaa mwenyewe haujui tu jana umeondoka umeacha nini mna?
Hata buku hauna ndani.
Dada, siku hizi mimi nafanya kazi eti. Wewe mwenyewe unajua mimi ndio nakutegemea hapa kila siku. Mama mimi naosha zangu vyombo hapa sasa vyombo vyenyewe hata sijui nimelia nini na viosha hata sielewi hapa. Mwenyewe unajua.
Jamani. Ina maana hata chai hamna.
Sukari ipo.
Jamani, mbona maisha yamekuwa magumu hivi?
Sukari yenyewe hata hamna. Mambo magumu tena. Yaani tena ndo atazidi kuwa magumu na magumu tena. Yaani mimi hapa mwenyewe hata sielewi mambo.
Wewe ni mtoto wewe, hata kunitia moyo.
Naosha zangu tu vyombo.
Unataka kujiongeza hujajiongeza.
Jiongeze. Niambie kilichokusibu huko.
Acha kurudisha mada nyuma mdogo wangu. Tuongelee mambo ya hapa. Wewe ukiniambia hivyo unanichanganya, unajua unanichanganya mzee ndio inaniuma. Tuongelee kwanza issue ya kula. Hayo mengine nitakueleza, ninamueleza nani zaidi yako wewe na mimi naenda tunaishi huko ndani.
Sasa ndio unipe maelekezo hapa mimi mwenzio. Wewe ukiniambia tu mimi habari ya tumbo sijui njaa sijui nini, kwa mimi nitafanyaje sasa?
Nina buku hapa tukanunue miogo.
Buku. Ah. Wewe umetoka kwa shemeji hapa sijui kwa shemeji sio nani kwa nini?
Ndio maana nikakwambiaje tuangalie kwanza tunakula ili niweze kukulilia. Nikianza kukulilia kilio hapa huku nina njaa sitazimia.
Ah, ndio nipe sasa hizo hela mimi niende nikanunue. Buku.
Angalia kuna nyingine.
Ah, buku. Haya ndio naenda kununua sasa hapa buku hii.
Kanunua miogo 500, nyanya za 200, kitunguu, ndimu, pilipili 500 tayari.
Venye unataka si pilipili si nini nini kwa buku.
Hata hivyo mwili upate joto joto mwenzangu, na pilipili tumbo litachangamka. Alafu baadaye tutajua tunafanyaje. Kuna mtu mimi ameniambia atanitumia shilingi 5,000. Tutajua jioni tunakula nini. Na mpaka sasa bado hajatuma. Wewe mimi hapa namsubiria nitumie.
Buku. Sasa
Unapojadili utafikiri wewe unayo.
fungashia hapa niende huko.
Vitoto vingine vinakuwa vibishi, utafikiri wewe vinajua kutafuta hela.
Bwana dada wewe. Basi bwana mimi niende zangu kachukua mihogo si na nini.
Na uchangamke hapo.
Haya bwana.
Yaani mitoto mingine mibishi utafikiri anajua kutafuta hela. Mbona nimemshinda tangu asubuhi hapa? Doko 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 nini?
Mwanamke. Yule nilikutana naye kule ni nani?
Mimi sikuwa na mtu yoyote mume wangu.
Yule nilikutana naye kule ni nani?
Mbona mimi sikuwa na mtu yoyote mume wangu?
Ninapokuuliza swali naomba nipate majibu yanaeleweka. Eleweka. Yule nilikutana naye kule ni nani?
Sikuwa na mtu mume wangu.
Mimi mtoto mdogo eh? Usinifanye mimi mtoto mdogo. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Kule nilikuta na nani?
Sikuwa na mtu yoyote mume wangu.
Unajaribu kunisaliti mimi?
Hapana mume wangu.
Nakuuliza wewe unajaribu kunisaliti mimi?
Hapana mume wangu.
Kipo unachokosa humu ndani?
Sikosi chochote.
Kipo unachokosa humu ndani?
Sikosi chochote.
Kipo uliniomba nikakukatalia?
Hujaninyima kitu chochote.
Sijakunyima kitu chochote.
Ndio.
Ila malaya wako tu ndio unakuponza ufanye hivyo.
Sikuwa na mtu yoyote.
Sasa kwa taarifa yako, kama hujui kule ulikuwa na nani, kama ufahamu kule ulikuwa na nani, humu ndani kwangu leo mwanzo na mwisho. Hiyo mwanzo na mwisho. Tena ninapoongea dakika hii, naomba usimame uchukue ndio unaweza kutoke nje.
Nisamehe mume wangu.
Unanielewa sina ninavyokuambia?
Nisamehe mume wangu.
Unaelewa kinachokiongea?
Ndio naelewa.
Ninapokuambia usimame utoke. Naomba utoke.
Naomba utoke kabla hujaanza kuona upande wangu wa pili. Toka kabla hujaanza kuona upande wangu wa pili. Kitu unachokosa kwangu. Kila kitu. Kula uli. Kula uli. Unakosa nini? Toka! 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 Nisikilize wewe, nisikilize. Mabegi yako yapo huko ndani. Mabegi yako yapo huko ndani. Ukitoka hapo unakuja kuyachukua. Sio unaelewa? Kwenda! Unaangalia nani?
Hodi hodi. Wenyewe humu ndani. Yeye mtoke humo ndani. Sasa hivi.
Salama, karibu.
Asante sana. Nimekuja kupata hela yangu.
Ya kesho leo sina hela.
Una hela? Sasa majibu gani au unajijibu?
Sasa tena nikujibuje kama sina hela?
Ndio sikuelewi. Unajua ni mara ngapi mimi nakuja hapa? Kila siku nakuja hapa unanipa maneno hayo hayo unanipa leo. Umebakia wewe ndio nipate mzigo.
Kwani nimekataa kama unadai? Nimekwambia leo sina hela, fuata kesho. Wewe mbona sio mwelewa wewe babu?
Mimi siwezi nikafuata kesho, nitafuataje kesho na wakati umebakia wewe tu ili niweze kufuata mzigo mwingine.
Sasa kama nimebakia mimi kama sina nikupe nini?
Mimi nataka unipe 5,000 yangu mimi ili kesho niende kufanya biashara tena sehemu nyingine. Mbona kumuelewa?
Muha, leo mimi sina hela, pita kesho nikumalizie deni lako.
Yaani je leo ndakubwira. Umunsi nimba nakugura utampa ya mahela yangu. Yaani ili tuyaga yandi wewe ingira mu nzu tolea mahela mpeze wengine. La sivyo simba nakugungaha.
Unaanza kuniongelea vitu visivyoeleweka.
Oh. Ingia ndani uchukue hela unipe mimi niende.
Ngoja nikaangalie, nikikuta sawa, nisipokuta basi.
Na uikute. Oh. Wewe unafikiri tumetokea Kigoma kuja kushangaa mataa huku mjini? Tumetokea Kigoma kuja kushangaa magorofa. So wewe uje unipe hela yangu mimi niende. Yaani kila siku. Kila siku nakuja. Kila siku. Ah. Shika. Mambo si bora. Eh. Sasa mbona unanipa 2,000?
Hiyo yenyewe nimesearch katika mifuko mdogo wangu, sina hela, nimekwambia sina hela Muha.
Imebakia. Nimekuambia mimi nataka 5,000 yangu yote ndio niondoke hapa. Bila hivyo siondoki. Nimechoka.
Wewe mbona sio mwelewa wewe kweli Muha? Nimekwambia leo sina hela.
Na mimi nimekwambia hivi, nataka hela yangu ndio niondoke. Kuja hapa mimi nimechoka.
Unataka hela?
Eh.
Unataka hela?
Wewe unafikiri nataka nini? Nataka hela hii.
Subiri.
Yaani madada mengine sijui yakoje. Unalikopenda linacheka. Wakati wa kuja kunidai linanuna kweli kama umegombana nalo. Wewe nipe hela mimi niende. 2,000, 2,000 sasa umebakiza 5,000. Kesho nirudi utaniambia tena kesho kutwa. Utaniambia tena mtondogoo. Hii. Wewe dada vipi? Nakuja kudai haki yangu na nimwagia maji kweli dada?
Na bado.
Huo ni ustaarabu kweli?
Bado hujasema.
Naenda polisi.
Polisi?
Utailipa hiyo hela, naenda polisi.
Siogopi polisi wala migambo. Nakwambiaje? Na hiyo kesho ukija hapa upate hata hela. Usinichanganye, mimi nishachanganyikiwa hapa.
Hii. Naenda polisi kumleta askari anakuja kukamata.
Wewe 2000 unaona ndogo?
Unajidai kwa sababu hapo usifikiri mimi kukupiga nashindwa.
Rudisha hela yangu mimi nikale.
Sema hapo kwako, ngoja niende kuleta askari wa kukamata wenyewe.
Soboto, soboto hapa nimevurugwa hapa. Yaani wewe. Usiuelewi.
Naenda polisi kukuletea askari.
King'ang'anizi, king'ang'anizi, au unanitaka wewe kaka?
Wewe ushawahi kuona Muha anataka wadada wewe?
Ovyo. Chefu, mbwa nini?
Naenda polisi kukuletea askari, utatoa tu hiyo hela.
Wasalimie.
Tena leo leo.
Kwenda babu, usinitishe.
Wewe unajiona mjanja.
Utajua wewe chefu.
Naenda kukuletea askari.
Potelea mbali kwenda.
Nakwambia nakuletea.
Usinichanganye mimi. Mimi mwenyewe nishavurugwa, usinichanganye wewe.
Sawa.
Niambie uchonitia hapa kitu gani?
Kwani shida ni mbona huko sasa sijakuzoea ukiwa hivyo lakini.
Haikuhusu. Niambie uchonitia hapa kitu gani?
Basi tuliza hasira nikwambie.
Niambie nakusikiliza.
Mume wangu kanifukuza.
Kama kaka kafukuza mimi namsaidia nini sasa?
Naambia nikitoka hapa kabisa nikakuta niondoke.
Nikusaidia nini?
Naomba nisaidie kuishi wote.
Mimi kuishi na wewe siwezi kwa sababu mimi kushitaki mara moja sirudi mara pili. Yangu mara moja tu. Shida mamangu.
Nakuomba.
Unaona mimi vipi mama wewe? Kuhusu kitu gani mimi niache?
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Bibi Rahim. Uko poa kabisa. Mzima.
Eh.
Ah.
Babe. Una. Babe.
Wewe tulia.
Babe.
Wewe mwanangu. Ah? Msala wako baba. Sio mimi hapo tena. Sawa.
Baby. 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 Baby.
Sawa, kesi. Shakuwa kesi sawa, kesi au sio? Mtu mmoja mida iende. Baby tukatupe. Mbona unasema?
Poa.
Sasa mimi nikuache.
Poa poa.
Shamimu, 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 Shamimu. Amka Shamimu, amka Shamimu, amka Shamimu. Babu kanituma. Nenda duniani. Kashughulike na yoyote aliyehusika kwenye kifo chako. Nenda Shamimu. Nenda, nenda.
Siyathandana ayibazamile zajukanisa ayibahluleka.
Mbona mna mtu? Au wenge tu hili?
Wewe vipi tena? Umechanganyikiwa? Kuna nini? Mdogo wangu. Umepata na nini?
Choo kipo dada.
Choo. Uko kwa hapo. Au ushaanza kula bangi wewe?
Mdogo wangu, cheki asubuhi yote hii. Pensi hii jamani ilivyo chafu hivi, misingwende asubuhi asubuhi jamani kweli. Cheki kichwani minywele hivi imevurugikana, si umelala wapi? Hebu nieleze nini kimekupata?
Dada, natamani kuambia lakini sijui nianze wapi.
Hebu niambie kwanza kilichokukuta. Maana umetoka kote ukasema uje kwa dada yako hapa unielezee.
Sijui kwa kujaje dada yangu asubuhi asubuhi dada yangu sijui nimekujaje kujaje huko kwako.
Yes. Hivi una nini wewe? Mbona sikuelewi?
Kweli dada. Yaani ulikuwa chako. Shemeji mbona?
Shemeji yako hata hayupo. Kama unavyojua asubuhi ikifika mishemishe kazini.
Basi haina shida, ngoja mimi ni nyumbani dada yangu.
Basi ukae hata nipike chai mdogo wangu.
Kuja kuja baadaye dada.
Jamani, wewe uko na nini wewe? Au unavuta bangi wewe? Yaani watoto wa siku hizi jamani. Sijui kapatwa na nini.
Mdogo wangu uko wapi? Nitaeleza nini nyumbani? Nimeshindwa kukutunza. Rudi basi.
Dada. Dada.
Wewe. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Huko mashoga zangu huko dada. Mbona nishangaa Ndio.
Mashoga zako? Umenitia pressure. Unajua umenitia pressure?
Pressure za nini na wewe?
Unataka kuniua mdogo wangu, unataka kuniua.
Sasa na mimi ndio nisharudi hapa. Uko poa lakini.
Uko salama lakini.
Hii dada jamani. Wewe si unaniona hapa nimerudi niko mzima hapa tena kwanza kuniuliza maswali. Ameshakuwa eti siku hizi naona unaanza kunilinda mimi kama mtoto hivyo bwana dada na wewe.
Hapana. Umenitia wasiwasi.
Mimi niko poa. Sasa uko ndo uko nalia kabisa na kulia.
Ndio.
Ish.
Yaani nimeenda mpaka kwa wajumbe, serikali za mitaa, kwa marafiki zako, kwa marafiki zangu, kwa mapolisi huko na kutafuta. Kweli wa kunifanyia mimi hivyo, nataka kuniua. Napiga simu hadi nyumbani huko na napewa lawama, natukanwa bure bila sababu.
Wenye hata simu yangu
Unataka kuniua mdogo wangu.
Simu yangu hata iko na saloni, nilikuwa nataka tu nikupigie nikwambie nipo huko.
Kwa nini usiombe hata simu ya mtu, hata ukanidipu tu?
Basi hata Sijakumbuka sasa.
Hata message. Usinifanyie hivyo.
Aya, usijali, mimi niko poa. Siko poa lakini. Mimi niko poa. Nisharudi hapa ndo nisharudi mimi niende zangu. Nipo zangu ndani. Acha kuwa na stress. Nimeshakuwa mtu mzima zaidi dada na wewe naye.
Mungu wangu asante.
Acha stress. Nimeshakuwa mtu mzima.
Ee Mungu. Nakushukuru. Oi, toba.
Vikatawala kwa moyo wangu, nikazunguka kukitafuta kivuli, iko kajua kinisitiri na moyo wangu. Nashukuru Mola amenipa mzuri, anajua upendo ajicho kwangu kama lanita, that's your queen, I call you my angel, begin to fall in love, this kind of love I never seen before. Now I'm fall in love until you know, ila you're the one me hello. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever ma. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever ma, nitakupenda milele. You're my Valentine.
Mume wangu jamani.
Yes.
Fresh.
Kama kupata.
Mbona kuna leo?
Huko kazini hapaeleweki. Kwa nataka niende pale kwa Juma nimuone mara moja. Kuna issue nataka tubonge afu ya muhimu sana ya pesa.
Poa, sikia nikwambie, unajua kuna kitu sielewi mwenzio.
Unauma?
Hata siumi. Bora hata ningeumwa. Alikuja shemeji yako asubuhi pale nyumbani. Amekuja lakini yani simuelewi. Kwanza amekuja mbio mbio. Namuuliza umepatwa na nini, asemi, sijui nina shida, lakini asemi shida gani. Nimejaribu kumuuliza we, hajaniambia. Yeye amejaribu kumuuliza mara sijui kama vipi, sijui mimi nisafiri, sijui niende kijijini, lakini nimemuuliza shida nini?
Alikuwa na hali gani labda?
Yaani alivyokuwa kwanza, yani alivyokuja asubuhi, yani ungemuona mwenyewe kavaa kijipensi, yani haeleweki. Kwa sikia nikwambie mume wangu, wewe kama mwanaume mwenzio, hebu naomba mfuate, mweke chini, muulize nini shida. Huenda akakwambia tujue tatizo nini.
Haina shida mama, mtu mimi nitaongea naye. Yaani fika kwa Juma pale ni maongezi kama dakika 30 hivi ya muhimu kidogo. Alafu baadaye hapo nimalize nimpigie simu tukutane tuweze kuzungumza.
Sawa basi, haina shida.
Poa, haina noma.
Pia basi
Ah, ni mwenyewe hapa nina njaa. Unajua kule nimetoka kule nyumba hata chai sijanywa. Kwa hiyo muda si mrefu narudi. Poa, poa, usijali. Haya, kuwa salama.
Nimefall kwa miguu mwenzio, I'm telling true lady, hata kama nikifa uelewe, nataka kuwa na wewe milele.
Wewe tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Nachohitaji ni wewe kutoka hapa kwenda kumwambia dada yangu ukweli kwamba nyinyi ndio mmehusika na kifo changu mimi. Umenielewa? La sivyo nitakufanya kama nilivyofanya mwenzio.
Nimefika pale kwa dada yako, ameniambia kwamba umeenda pale nyumbani, anakuona kama una wasiwasi, haupo sawa, lakini akaniambia kwamba yeye huwezi kumwambia kiundani zaidi. Akaniagiza mimi nije niongee na wewe kama mwanaume mwenzangu kwamba nini kinachokusumbua, shida ni nini, maana anakuona haupo sawa. Kwa tatizo ni nini mpaka dada yako ana wasiwasi?
Unajua mambo yetu ya ujana shemeji. Mambo ya ujana bwana shemeji yangu. Nachukua mademu, natongoza mademu hivi, tunaingia ndani, pale magetoni, tunafanya collab.
Yani collab, si ndio?
Sasa bwana, kwa siku moja tumeingia cha kike, sio cha kike, sio cha nini shemeji.
Choo cha kike
Hivyo hivyo shemeji yangu. Kati na nipo nyumbani kwangu nimelala, rafiki yangu ile Elia ananipigia simu. Mwanangu upo wapi? Nikamwambia mimi nipo mtaani nimevunga mara moja. Njoo geto bwana. Kuna nani sababu kuna mkumbuka yule mwanamke aitwa nani yule Amina na kamita Bombeni kule. Njoo ipo geto bwana ndani. Nikamwambia baridi ipo bwana to. Nakuja natoka nakuja sasa hivi muda si mrefu. Fresh. Natoka nyumbani mimi naenda kwake. Kwa hiyo tumefika pale kwake bwana. Tunaanza kama kawaida kama mambo yetu unajua tena nafanya bwana.
kama
Sasa siku mtoto kana kujigonga kwenye ukuta. Chini. Shika mtu marehemu.
Si. Akafa.
Changanyikiwa. Tu. Tukakaa bwana, tukakaa tumesubiri mida ingie jioni jioni, tukamchukua yule mtoto wa mtu wa kike tukaenda kumzika.
Kumfukia sehemu.
Kumfukia.
Hiyo Hiyo kweli kali.
Toka hapo shemeji sasa. Toka hapo sasa. Na shemeji acha. Natoka asubuhi, hamna amka asubuhi, natoka ndani naenda chooni. Naingia chooni nakuta maluelue Nimekaa kwanza kidogo nasikia mtu yupo bafuni anaoga.
Mauzauza.
Mimi nikae sehemu sasa nini nimsubiri amtoke?
Atoke na wewe uingie uoge.
Nikakaa kuna nusu saa mtu atoki. Unakuta mlango unafunguka.
Mlango wenyewe.
Mlango unafunguka wenyewe tu shemeji. Na sasa nisimame mtu atoke niingie.
Atoke uingie.
Nakaa mtu atoki. Na bisa nitende chooni nichungulie nikute hamna nachungulia hamna mtu. Sibidi bida. Bwana labda mama wengi yangu ya usingizi kutoka nyumbani kwa amka asubuhi. Chukua ndoo sasa shemeji. Ile kote ingie
Bafuni uende kuoga.
Nakuta ndoo naangalia hivi shemeji. Naona baibu jeusi. Na inua macho hivi shemeji yangu juu.
Nakutana na yule.
Yule yule. Ili mindi. Chini hamna maelezo shemeji, baruti. Ndio moja kwa moja mpaka kwa dada.
Kwa dada.
Sasa kwa dada yenyewe dada sijamjui mimi na bado mawenge ya kuona
Kweli hiyo issue kweli huwezi kumueleza kwa sababu hiyo kidogo imekaa kinyeti sana.
Nikabidi.
Sababu bwana shemeji, pole sana. Kweli hapo huwezi kuwa sawa kibinadamu, huwezi kuwa sawa kwa hali hiyo.
Na hapo bado sasa shemeji bado.
Unaishi kwa wasiwasi.
Ulinywana napita kishoba cha karibia kukunja nitoke nyumbani. Nakutana tena yeye kanitokea na yule demu.
Yule demu yule yule bado kutana naye bafuni.
Chini. Ninamwambia nisamee, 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 nisamee. Akaniambia sikiliza. Ukitaka mimi nikusamee, toa miguu yako hapa sasa hivi. Nenda wapi? Kwa dada yangu mimi. Mwambie dada, sisi ndio tulofanya nini? Tulomuua mdogo wako.
Mliomuua mdogo wako.
Kabla sasa nikasema sawa, nikatoka hapo mimi baruti shemeji. Mpaka nyumbani. Ndio inabidi tena nikae nyumbani, nashangaa unanipigia simu yako. Inabidi nije hapa shemeji.
Kweli hiyo issue hiyo ni issue kali sana. Unajua bana, mambo ya ujana haya. Mambo ya ujana yana changamoto sana, ndio maana kwambia ujana maji ya moto. Lakini masuala ya kumuingilia demu kama kolabo sio vizuri, hata kwenye jamii yetu hicho kitu sio kizuri.
Shemeji,
Kwa hiyo Wewe unafanyaje sasa? Kwa hiyo unaweza kwenda kumwambia wewe dada yake kweli jamii itakuchukuliaje?
Mimi nakusikiliza wewe shemeji yangu. Sasa mimi nitafanyaje? Kila siku mara kila siku. Siku nimeamka asubuhi na naenda kuoga, kanitokea.
Kweli.
Tena leo mara pili kanipa kitisho, sasa mimi nitafanyaje? Mimi napenda maisha yangu shemeji.
Ah, kweli
Inabidi sasa inabidi mimi nitoke hapa niende kumwambia dada yake, mimi nitafanya nini sasa kabla dakika shemeji?
Ah, kweli hiyo issue ni ngumu sana kumaliza dada yako kwa sababu unajua yule mwanamke. Lakini sasa mimi nataka nikupe mchongo, sawa? Hiyo issue ili iweze kuisha kwa sababu unakosa amani. Mimi kuna mganga mmoja mimi namjua. Yule mganga ni hatari. Yaani yule nikikupeleka kwa yule, yule anaweza kumdhibiti huyo jini.
Kweli shemeji. Anamsaidia.
Akishamdhibiti huyo jini, mambo yatakuwa fresh, anaisha, yani utakuwa na amani. Lakini sasa shemeji, hayo mambo tena sio ya kurudia kabisa, sio vizuri vizuri kama hivyo, kwa sababu maisha yako yanakuwa hatarini.
Kweli shemeji. Na kweli.
Future yako ya baadaye inakuwa sio nzuri kwa baadaye. Alafu kwanza collab ya kumchangia demu, hata kama isingetokea masuala ya jini, kuna magonjwa, kuna malazi, mambo mengi yanatokea, lakini sio mbaya. Yule mganga mimi nitawasiliana naye sasa, alafu nikupeleke. Yaani ukishafika pale mambo yote fresh kidogo, itakuwa vizuri.
Shemeji utakuwa umesaidia sana shemeji yangu.
Yaani shemeji hapo sio
Maana so wewe nateseka kweli shemeji yangu yani.
pole sana shemeji. Hii ishaisha shemeji. Wapo kama hivyo, yule mganga mimi nitakupeleka. Yule mganga ni hatari sana yule. Mimi namwaminia.
Utakuwa umesaidia sana shemeji yangu.
Kwa hapo utakuwa na amani sana yani.
Na kweli.
Hapo sawa shemeji.
Haina shida sio shemeji yangu. Mimi nakutumainia bwana shemeji.
Haina noma shemeji. Kwa mimi dada yako mimi nitampanga.
Sawa shemeji yangu.
Unajua mwanamke bana, mwanamke hatakiwi tumwambie haya mambo. Lakini mimi nitamwambia bana ni mambo yake ya kikawaida tu. Unajua mambo wanaume tuna changamoto nyingi sana tunazopitia kwenye maisha. Mimi nitampanga shemeji.
Kweli shemeji.
Ndio dada yako.
Itakuwa vizuri shemeji yangu basi, haina shida.
Haina noma shemeji.
Poa basi shemeji yangu.
Haya baadaye.
Na shemeji.
Karibuni, karibuni.
Asante mtaalamu.
Karibuni, karibuni. Kaa hapo. Hii miguu ikunja vizuri, hii miguu ikunja vizuri.
Bwana sisi tumekuja, rafiki yangu umeleta hapa ana shida.
Na shida? Haina shida. Ukija hapo ukiwa na shida, tunatoa hiyo shida. Sawa?
Sawa mganga.
Kunguru kapanda ndege kaenda Ulaya, oja mweupe kama mwewe, karudi jeusi ti na minyoya yake miguu imefubaa. Mambo vipi?
Salama.
Sasa sikia niwaambie, yaani kiukweli na tatizo gumu, yaani hilo tatizo ni gumu.
Sawa, unatusaidiaje?
Yaani kuhusu kusaidiwa usikonde, kwa sababu ushafika hapa, mimi sinaga kazi mbovu. Gonga basi. Sasa sikia, iwe jitu si jitu, vita si vita.
Kweli kweli.
Sema sasa, mimi hapa mganga shoga naenda kuua na maliza kabisa, yaani namchinja nampoteza, yaani namuua kabisa.
Kweli kweli. Kweli.
Sawa?
Sawa. Shemeji nini?
Ovyo, umeamua kuwafuata hadi huku, yaani kunguru kapanda nzige kaenda Ulaya, unajua utarudi mweupe kama mwewe. Wewe umeasimba, umekawia. Kisha mtoka sare, msiwe na wasiwasi.
Kazi kashaimaliza.
Imeisha?
Kazi kashaimaliza. Yule ndo mganga ninayemtegemea.